Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya leo tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, Dominika ya 24 mwaka C wa Kanisa. Leo katika somo la Injili tunajifunza kwamba Mungu ni mwenye huruma na humpokea kwa furaha yeyote mwenye dhambi anayetubu. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 31. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu wakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, akaenda akamtafuta yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na alipofika nyumbani kwake akawaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo tutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, nami hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje. Nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja, na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote. Lakini hujanipa nami mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha ni shangwe Ilinipasa kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Mungu anachukia dhambi, bali hamchukii mdhambi. Mwenye dhambi anapotubu hupokelewa na Mungu kwa furaha, mithili ya mchungaji aliyempata kondoo mmoja aliyepotea. Rejea Injili ya Luka sura 15 aya 6. Wapendwa taifa la Mungu, mwenye dhambi mmoja atubuye dhambi zake ni furaha mbele ya malaika wa Mungu, kama yule mwanamke aliyefurahi pamoja na jirani na rafiki zake baada ya kuipata shilingi moja iliyopotea. Rejea Injili ya Luka sura 15 aya 9. Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwenye huruma daima. Tunapaswa kutubu dhambi zetu na kumrudia Mungu. Mwana mpotevu alitambua makosa yake na kufanya maamuzi ya kurudi kwa baba yake kuomba radhi. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Rejea Injili ya Luka sura ya 15 aya 18. Ndugu zangu, tunapokuwa katika hali ya dhambi tunakufa na tunajitenga mbali na Mungu. Tunapotubu tunafufuka katika hali ya neema, na Baba yetu wa mbinguni hutupokea kwa furaha na shangwe kubwa. Rejea Injili ya Luka sura ya 15 aya 24. Wapendwa katika Kristo, tumuombe Mungu atujalie neema zake na kututia nguvu tuzidi kutenda mema na kuacha dhambi. Tunapaswa kupokea sakramenti ya kitubio kila mara tuangukapo dhambini, na Mungu Baba yetu mwenye huruma atatupokea na kutusamehe makosa yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Philemon Kingu wa Jimbo Katoliki Singida. Nasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.